Wa serikali kwa sasa ni mashirikiano baina ya serikali na kampuni binafsi katika uendeshaji wa bandari hizi zetu. Na hii tumeona kwanza kwa upande wa Unguja, tukiona kampuni ya ZMT ikikabidhiwa uendeshaji wa bandari ya makontena Malindi, na mwelekeo huu kwa sasa ndio wa serikali kwa upande wa sekta ya bandari ni kushirikiana na kampuni binafsi, na nategemea na hilo pia kuja huku pia kwa upande wa Pemba kwa bandari yetu hii ya Mkoani, kwa sababu tumeona tayari kuna maboresho makubwa yamefanywa na ufunguzi ulifanywa katika hizi maadhimisho ya miaka 60 ya sherehe za Mapinduzi. Kulifunguliwa sehemu ya abiria, maboresho yake pale sehemu ya kupita abiria, pamoja na maboresho ya sehemu ya kuhifadhi makontena. Yote hii ni kwa lengo la kuboresha ile bandari ya Mkoani na kuanza taratibu za kupokea makontena, kwa sababu kabla ya hapo bandari ya Mkoani ilikuwa haipokei makontena, lakini kwa sasa sehemu ya kuhifadhi makontena imekamilika, na hiyo ile sehemu ya kuhifadhi makontena itakuwa ina uwezo wa kuhifadhi mpaka makontena 500 kwa wakati mmoja, na tayari vifaa vya shughuli za makontena pia zimeingia. Kuna kifaa kinaitwa reach stacker, hiyo ni kazi yake ni kubeba kontena sehemu moja na kuipeleka sehemu nyingine na kuipanga moja chini moja juu. Kifaa hicho kimefika. Kuna kifaa cha mobile crane, hiyo ni kwa ajili ya kubeba kontena kutoka kwenye meli husika na kuishusha na kuiweka kwenye eneo la bandari. Vifaa hivyo pia vimefika kwa ajili ya kuanza hizi shughuli za makontena ili kuondoa ile changamoto iliyokuwa inawakera wafanyabiashara ya kwamba mzigo unashuka Unguja kwanza, alafu ukitoka Unguja ndio unaletewa wao huku Pemba, na hiyo inazidisha kosti ya vifaa, kwa sababu kwa mfano mzigo umetoka Mombasa uende Unguja kwanza, kutoka Unguja uletwe Pemba na meli nyingine. Lakini kwa sasa mzigo utakuwa unaweza kuja moja kwa moja Pemba kutoka nchi yoyote, kwa sababu tayari kuna sehemu ya shughuli za makontena tayari zinaanza kufanya kazi.
Tukizungumza kuhusu Pemba kiupande wa bandari, tunaona kwamba sera ya rais ni kuitanua Pemba kiuchumi kwa kupitia bandari. Na tunaliona hilo kwa sababu tunaona bandari ya Mkoani ilipo kwa sasa. Zamani ulikuwa ukipita pale kama kuna mvua ilikuwa unaroa wewe na unaroa mizigo, inaroa na mizigo pia yani. Lakini kwa mwelekeo wa rais, wa Mheshimiwa Rais, tunaona kwamba Pemba tunaiona mbali sana kwenye upande wa bandari yani. Na tukisema bandari tunaona kwamba bandari ni mzizi mkuu katika maendeleo ya nchi kiujumla. Tukitoka bandari ya Mkoani tunaona kwamba kuna bandari ya Wete ambayo kwa sasa tupo katika hatua za mwisho kwa ajili ya ujengaji wa bandari ya Wete, kwa sababu tumeshafanya upembuzi yakinifu na tumeshafanya presentation ya mchoro kuwasilisha, na tunajitahidi kadri iwezekanavyo kwenye masuala haya tuwashirikishe na wafanyabiashara kiujumla.
Audio Jungle. Audio.